Hii nzuri ambayo ni safari nzuri ya ile siku ambayo inawahusu nyote nyinyi wawili, si ndio?
Alright.
Wakwe zako hawa hapa. Sema neno kwa ajili yao, sema neno kwa ajili ya mkeo mtarajiwa. Unawaahidi nini? Unamwahidi nini? Karibu.
Asante sana MC. Kama nilivyotangulia, namshukuru Mungu kwanza. Lakini jambo la pili, namshukuru pia kwa kunipatia huyu binti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu binti ni mpole sana. Jamani, huyu binti ni mpole sana. Jamani, huyu binti ni mpole sana. Alafu hana maneno mengi huyu mdada. Ah, sijui ulikuwa wapi. Oh my goodness. Lakini ninamshukuru Mungu kwa huyu binti. Ni Mungu peke yake ndiye kanipatia huyu binti. Wako mabinti wengi sana tunakofanya kazi, nimesoma chuoni, nimesafiri sehemu mbalimbali huko, nimewaona wengi, lakini ni huyu peke yake. We msichana, Mungu akubariki sana. Lakini pia naomba niwashukuru wazazi. Wazazi ambao mmenizalia huyo binti. Ninyi wazazi, Mungu awabariki sana. Maana mmemlea katika maadili mema, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mungu na wabariki sana. Lakini pia MC, naomba tu niwashukuru wazazi wangu, maana wamenitoa mbali.
Sasa itakuwaje?
Piga kelele kwa mshangi wake. Na mzee Maga na wewe simama basi wakuone. Sasa je, hao wazazi pia nawashukuru sana. Sijui kama ningelifika hapa Mungu akiwa wa kwanza. Wamenilea katika maadili mema, wakimpendeza Mungu na wanadamu, na ndio maana nimefika hapa tena. Nyinyi wazazi, Mungu awabariki sana. Asante sana MC.
Basi nami Mungu anibariki basi, maliza kabisa. Na mimi naam.
MC, kuwepo leo hapa ni Mungu peke yake.
Ndio.
Mungu akubariki pia nawe. Asante sana.
Jamani, naomba tumshangilie bwana harusi mtarajiwa Mr. Amos. Hakika maneno yako ni mema sana.